Nataka niseme kwamba kumbe hii kitu ambayo ni one term ni very serious. Kumbe hiyo kitu ni very serious. Mimi nafikiria ni jokes, kumbe ni serious. Ukiangalia ile lineup mtu amesoma hapa, si unaona tu kumbe ni one term. Eh? Joho alikuanga kwa goalkeeper akafungwa na Uhuru, amekuja akafungwa na Ruto. Leo ndio nimeamini hiyo kitu ni one term. Kabisa, very serious. Na mimi nashukuru kijana ambaye ametoka hapa tuko kufanya vizuri kuconfirm kwamba Ruto anaenda ama namna gani? Wasi wanatusaidia kazi. Ona Ruto vile ako huko Ukambani analalamika, analia huko, analia Ukambani. Analia kabisa. Analia kwa sababu Kalonzo alimblock kwa simu. Unajua alikuwa anatumia tumia Kalonzo messages asubuhi, Kalonzo akiamuka, "Good morning, good morning my brother." Kalonzo jioni, "Good morning." Kalonzo akauliza mtu ananitumia message kila saa za nini? Kalonzo akamblock. Sasa ako huko Ukambani analia kweli kweli, analia kulia. Msifikiri ako na furaha, analia. He is crying.
Hebu nipangie watu kwanza.
Na unajua Wakamba na Wajaluo wako kitu kimoja. Tabia yao ni moja. Ungeenda ujengee Wajaluo barabara, wakosa kupigia Raila kwa sababu wewe umejengea barabara. Wajaluo wanaweza ati wajengee barabara, wajengee hospitali, wajengee nini, ati wakupigia kura waache Raila, kwa sababu inafikanga wakati wa kura wanakuambia "Thanks for so much for what you have done for us, but we have our son called who? Raila." And Kambas are exactly like that. Atajenga barabara, afanye nini, asimame juu ya gari, na ni shida sana bwana. Yaani unasimama juu ya gari, jua inakuchoma, una recite poems zote juu ya gari, unatusi Kalonzo, alafu siku ya mwisho Wakamba watakuambia asante, ulitujengea barabara, but sisi tuko na mtoto we. Hiyo ndio kura ya Kenya. Hiyo kitu anafanya huko, anahangaika, labda aenda ajaribu Western, aenda ajaribu Western ama ajaribu mahali pengine, lakini huko anahangaika. Unajua saa hizi watu Kenya mzima watu wanaamini, Kenya mzima watu wanaamini kwamba hii ni ndovu iko na pembe na inafanya nini? Inakufa. Na hii ndovu isizikwe na nini? Na pembe. Hata akija hapa, si mtakula pesa? Si pesa mtakula? Kura mtampatia? Hakuna kura utampatia. Lakini hiyo ndovu huwezi wache izikwe na hiyo pembe. Hiyo pembe ni pesa. Lazima ung'oe nini? Kwa hivyo akienda Ukambani, Wakamba watamkaribisha, watamchezea. Akienda Western atakaribisha, atachezewa. Akienda kwa Wajaluo watamkaribisha, watamchezea, kwa sababu ng'ombe iwezi chinjwa kama iko na maziwa, lazima ikamuliwe, lazima ikamuliwe kwanza, na atakamuliwa. Kukamuliwa naye atakamuliwa, kwa sababu hakuna hata saa hizi, hakuna hesabu yoyote unaweza kuniambia Ruto atakuwa president, atakuja atumie hesabu hii akuwe president. Ile block ilimweka kwa uongozi, alipoteza hiyo block, na nafikiri saa hizi ataanza kuelewa ni kwa nini yeye alikuwa deputy msumbufu sana, lakini Uhuru hakumuimpeach. Yeye alikuwa deputy msumbufu, lakini Uhuru hakumuimpeach. Ataanza kuelewa ni kwa nini Uhuru hakumuimpeach. Hii bunge sio numbers, mtu asikudanganye. Hii bunge ni pesa, pesa. Hii bunge ni pesa, sio numbers. Unaniambia Uhuru hakuwa na pesa ya kununua wabunge hapa? Bunge yetu sio numbers, ni pesa. Uko na pesa ngapi? Unataka tuimpeach fulani, uko na pesa ngapi? Pesa ndio inarule hii bunge yetu, na yeye hakuwa impeached. Sasa ataanza kuelewa. Na sisi tuko na Kalonzo. Our candidate is Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka, mtu mvumilivu, mtu ambaye amevumilia for long. Ni kama Joe Biden. Joe Biden Alikuwa makamu wa rais wa Obama. Wakati Obama alikuwa amemaliza kipindi yake ya pili anaenda retire, Joe Biden akasema nataka kusimama ni kusucceed. Biden akamwambia Obama akaambia Biden, "Just shut up, it is not your time. Wait." Na Obama akasupport Hillary Clinton. Biden akangoja. Obama alimwambia, "Your time will come." Silikuja. Mpaka Obama akatoka kwa streets akakampenia Biden, akamwambia, "Now it is your time." Biden akakuwa nini? Rais. So Kalonzo is a very patient person. Kalonzo is a calm person. Kalonzo has no skeletons in his closet. Kalonzo, wengi mnasema Kalonzo hana pesa, ni masikini. That is the kind of person we want. Mtu ambaye amekuwa kwa serikali miaka mingi na hajui kuiba. He doesn't know how to steal. He doesn't know how to steal. That is the kind of person we want. Ule huyo mwenye hana pesa, huyo masikini is the kind of person we exactly want as a president in this country. Na Ruto anasema kwa kumaliza, Ruto kila mara anasema wapinzani wangu hawana plan, hawana plan, they are rudderless, hawana plan. Hata wewe ukisimama kupinga Ruto, wewe utakosa plan wewe. Wewe ukisimama, wewe tu mwenye uko hapa, ukisimamisha upinge Ruto utakosa plan, utakosa plan. Plan ni kwamba unafanya everything opposite of what Ruto is doing. That is the plan. What is the opposite of abduction? You stop abduction. We have a plan. What is the opposite of looting? You stop looting. How can you, unaweza kosa aje a plan against Ruto? How? How can you, unaweza kosa aje? Just you will do the opposite of everything he's doing. Yeye ana abduct, wewe kuja usimamishe nini? Abduction. Yeye ana loot, wewe kuja ufanye nini? Simamisha looting. Hizi vitu ambazo anajenga hizi, hiyo point ya moja mwisho, Mr. Speaker, hizi vitu ambazo anajenga kama affordable housing. Our priority is not affordable housing. In a population where 22 million can hardly afford a meal in a day, their priority is an income. You can never be happy in a concrete jungle when you are hungry. What we need in this country is manufacturing to create jobs. That is the priority we want in this country. We don't want concrete jungles in the name of affordable housing. Mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema whether Ruto loves it or not, he will go. Na watu wengine waache kupatia, naona watu wengine wanapatia Kalonzo masharti ati ukitaka tukupigie kura uachane na Rigathi Gachagua. Iko watu wanarudia rudia hiyo sana. Ati ukitaka tukupigie kura uachane na Rigathi Gachagua. Na ukiangalia mtu mwenye anaongea anatoka kwa community yenye iko na kura milioni 2 na hawapigangi yote. So Gachagua awache milioni 6 akuje kwako yenye mnapiga milioni 2. Asanteni na Mungu awabariki.
Mheshimiwa kutoka.